Nimewapa maelekezo NIMR, nataka kuona mashamba ya miti dawa nchi nzima kwa kuangalia upatikanaji wa hizo dawa, kwa sababu hizi dawa zimetusaidia na zimetutibu. Kwa hiyo ni jambo ambalo tutalisimamia. Kwa hiyo wataenda kila halmashauri, watatafuta eneo, tutaenda kuotesha miti shamba, miti dawa kwa ajili ya kuweka akiba au vyanzo vya dawa za tiba asili. Kwa hiyo tunawataka pia wakifanya hizo tafiti za mambo ya matibabu ya kisasa, modern medicine, lakini pia tunataka wafanye traditional medicine. Tunasikia habari mtaani kwamba Stafeli linatibu saratani. Kwa sasa ni NIMR waingie mzigoni, waingie kazini, watupe tafiti. Je, kweli Stafeli linatibu saratani au halitibu saratani? Lakini la pili, Watanzania wanakunywa dawa nyingi hizi za kiasili. Sasa hatujui kipimo, lakini kuna kile kitu kinaitwa sumu. Je, dawa hizi ni salama au sio salama? Tusije tukawahamasisha Watanzania watumie tiba asili, lakini mwisho wa siku tukaenda kutengeneza tatizo la Watanzania wengi wanaumwa magonjwa ya figo pamoja na ini. Wafanye tafiti ambazo zitatusaidia kutatua changamoto za afya bila kusahau huduma za tiba asili.
Tuna mashine tayari zipo Tanzania, tuna jengo tayari tumeshalikamilisha ili tuanzishe kiwanda cha kuchakata dawa za mitishamba, tutengeneze vidonge, tutengeneze syrups na kadhalika. Na hiyo ya kuwezesha hilo kufanyika, pia tunashukuru Mheshimiwa Waziri wa Afya kwamba fedha ya kukamilisha hilo pia tunayo. Kwa hiyo Mabibo, kituo cha Mabibo cha utafiti wa tiba asili cha Mabibo kimeshaanza kazi, na maagizo mengine ambayo tumepewa na Mheshimiwa Waziri na tunajipanga kuyatekeleza ni chanzo cha hizi dawa ni porini.
Yes.
Na hizi dawa ni miti ambayo haipatikani kwa wingi, inaisha, itatoweka. Kwa hiyo tuko kwenye mchakato wa kutafuta ardhi kwa kushirikiana na wizara kwenye mikoa kadhaa tutakayochagua kulingana na hali ya ikolojia ya Tanzania, ili kwenye yale mashamba tulime ile miti ambayo tutakuwa tumeitambua kupitia kwa elimu na maarifa walionayo waganga wetu au matabibu wetu wa kienyeji, tulime miti tutakayohitaji kwa ajili ya kiwanda chetu.